Nikukaribishe uweze kuuliza swali. Na kwa kuwa tunao hapa wanandoa wanaweza kutusaidia kwa hapa, lakini ukiwa na swali lako kule, basi unaweza kututafuta kwa mawasiliano ambayo utayaona hapo chini, alafu tutaweza kuyajibu maswali yako kwa uzuri kabisa. Karibuni. Kama basi una swali, unaweza ukacomment hapo chini, sisi tutakujibu kwa uzuri kabisa, na Mungu akubariki sana. Karibuni sana.
Mimi nina swali moja. Swali langu linasema kwamba tunaona hapa tu katika ujumbe uliotuambia unasema kwamba mtu asiyesamehe tunamweka katika fungu la mwenye dhambi. Mtu asiyesamehe. Lakini sasa narudi kwa ambaye yule mtu anayetaka kupewa msamaha, kwamba asipopokea msamaha wa yule anayemsamehe, je, tunamweka kwenye fungu gani? Sababu mfano mimi mke wangu nataka namsamehe kwa sababu amenikosea, lakini yeye hayupo tayari kupokea msamaha, na wakati huo mimi ninayetoa msamaha nisiposamehe niliyokosewa, nisiposamehe nawekwa kwenye fungu la mwenye dhambi. Sasa huyu ambaye hataki kupokea msamaha, huyu naye anakuwa katika fungu gani? Swali langu ni hilo.
Ya, asante sana kwa swali lako. Wakati naanza nisema hivi, kinachofanya watu wengi wasisamehe ni kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yao. Lakini mtu ambaye akipata kuweza kupokea ile namna ya Mungu ndani yake atatoa msamaha, kwa sababu Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mtakatifu, na ndio maana anatoa msamaha. Mtu ambaye hatoi msamaha ni kama vile ambaye pia naye hapokei msamaha, kwa sababu Mungu, nilikwambia wakati fulani, Musa alimwambia Mungu kwamba baada ya Mungu kusema kwamba nataka nifanye nini? Niwafute hawa Israeli, niwaangamize, alafu nikubakishe wewe Musa. Nikishakubakisha wewe nitatengeneza taifa kutoka hapo. Musa akasema hapana, hapana baba, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Hawa ni watu wako. Kumbuka uliwatoa kule Misri kwa gharama kubwa, kwa mkono. Kwa naomba baba uwasamehe. Mungu akapokea. Hebu angalia, Musa mwanadamu, Mungu ni Mungu aliyemuumba Musa, lakini anasikiliza mashauri ya nani? Ya Musa, kwamba anaomba Mungu awasamehe. Hebu angalia katika kisa hiki, yaani kana kwamba Musa anaonyesha yani kwamba yani ni kama anataka kutangulia, yani kwamba Mungu pale hajaiona hii eneo hii hapa, lakini nataka kuonyesha tu kwamba Mungu vile ambavyo ni anapenda ushirikishwaji wa namna hii, ni Mungu wa ajabu. Kwa hiyo akamsikiliza Musa akasema, basi kwa neno lako hilo nimewasamehe. Kwa hiyo kumbe na wewe pia unapoombwa msamaha, basi kubali kutoa msamaha. Usiposamehe na wewe unakuwa sasa unarudi tena kule kule, na wewe hautasamehewa. Wewe si haukubali kupokea huo msamaha, kwamba Bwana naomba kutoa huo msamaha, naomba unisamehe. Ambia mimi sikusamehe, umezidi na wewe. Hiyo pia sio nzuri, kwamba tumeona maandiko pale kwamba maandiko yanasema hivi, jilindeni, ndugu yako akikukosa hata mara saba, akirudi kwako akisema nini? Nimetubu, msamehe. Labda ungesema hivi, kuna tatizo kwamba kuna wengine hawako tayari kuomba msamaha. Hapo labda ungeniuliza kwamba mchungaji, yaani kuna mwingine amekosa lakini hayuko tayari kuomba msamaha. Yaani anajua kabisa amekosa ila hayuko tayari kuomba msamaha.
Tunafanyaje? Hao nao watu wa namna hiyo wapo. Na maandiko nayo pia yanazungumza hivi. Pia watu wa namna hiyo nao Mungu aliwaamua tu kuwasamehe kwa ajili ya Daudi mtumishi wake na kwa ajili yake mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo unaweza kumsamehe tu kwa ajili ya wewe mwenyewe, kwa sababu tunaona usiposamehe pia na wewe unajitengenezea hali ambayo sio nzuri. Ukaamua kumsamehe kwa ajili ya wewe mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya Mungu ukaamua kumsamehe hivyo. Kwa hiyo sasa wewe ambaye umeombwa kwamba naomba unisamehe, hebu kubali kutoa msamaha. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Amekukosea, anarudi kwako, nisamehe. Biblia inasema kwamba msamehe. Haisemi hapana, angalia makosa aliyotenda, makosa yana ukubwa gani? Yanasema hivi, akikukosa hata mara saba, na haijataja pale kosa, akikukosa lolote ile amekukosa, basi akisema nimetubu, msamehe. Na usipotoa msamaha, pia na wewe una tatizo moyoni mwako, kuna dhambi iko ndani. Lakini kama ndani yako kuko vizuri, akikukosa akisema nimetubu, utamsamehe.
Nilitaka nimsaidie hapo mtumishi kidogo.
Sawa
Swali lake lilikuwa nasema hivi, yani kama mtu wewe umeamua kumsamehe ila yeye ndo hataki kusamehewa, unamfanya nini?
sawa, ilikuwa ni hivyo.
Si ndio mtumishi, mimi nilivyokuelewa?
Ni kwamba
Yaani wewe uko tayari kumsamehe mtu, lakini huyo mtu ambaye wewe uko tayari kumsamehe hataki kusamehewa, yani hataki kupokea kama kasamehewa.
Mimi nilielewa hivi kwamba yani amekukosa, anaomba naomba unisamehe, hataki kutoa msamaha. Nilielewa hivyo.
Alimaanisha kwamba hivi mtu amekukosea ukaamua mwenyewe kwamba ngoja mimi nimsamehe, lakini wewe umeamua kumsamehe, yeye hataki kusamehewa.
Kumbe ilikuwaje?
mfano huyu mimi ni mke wangu, ndio mimi nimemkosea,
Sawa sawa sawa,
namuomba msamaha, lakini yeye hataki kupokea msamaha wangu ambaye nimemuomba mimi nimemkosea.
hicho nilichokuwa nimeelewa.
Aha, yani hataki kusamehe.
Ndio hicho nimeelewa hicho.
Hataki msamaha.
Ndani yake kutakuwa na tatizo pia, lakini kwa mujibu wa maandiko kwamba alisema kwamba jilindeni, akikukosa akisema nimetubu, msamehe. Kwa na wewe kama utoe msamaha, nikasema hivi, basi na wewe hautasamehewa. Kama unaungana na yule ambaye hayuko tayari kufanya nini? Kutoa msamaha, kusamehe.
Mimi swali langu linasema hivi, kwa mfano labda kwenye ndoa tumekoseana,
Sawa,
ukaamua kwamba umejitafakari, umegundua kweli nilikosea, ukaamua kuomba msamaha, alafu mtu akakwambia nimekusamehe, lakini katika kukusamehe na maisha yanabadilika, yani mfumo wa maisha unabadilika. Yani nimekusamehe, lakini kesho ukiamka sifanyi kitu fulani kwa sababu ulinikosea kitu fulani. Sasa hapo sijui inakuwaje? Yaani sijui ndo niseme umesamehe lakini haitokuwa kama ilivyokuwa. Hapo pana msamaha. La pili, labda mtu kwenye ndoa, maana tunajua unatufundisha mambo mengi ikiwemo upendo, huruma, msamaha, hivyo vyote. Unakuta kuna tabia ambayo labda mimi naifanya, najua kabisa hiki kitu ninavyokifanya mume wangu kinamuumiza au kinamuasili au kinamdhalilisha au kina madhara makubwa kwa mume wangu, makusudi, sio bahati mbaya, yani nafanya tu, alafu labda mume wangu ananiuliza kwa nini unafanya hivi? Kwani huhisi kwamba mimi naumia na hiki unachokifanya? Anajibu kwamba labda udhaifu wangu ni kutokujali hisia zako, yaani wewe uumie usiumie mi sawa. Je, naye huyu anastahili kusamehewa?
asante. Asante kwa maswali yako mazuri. Kwa hiyo tuanze lile la kwanza kwamba tunaona vile ambavyo huyu mtu Umemkosa, unakuja unamwambia naomba unisamehe. Anasema mdomoni kwamba nimekusamehe, lakini matendo yanaonyesha kana kwamba hajakusamehe. Moja hapo kwanza tunajua huyu mtu hajakusamehe. Yaani alivyosema mdomoni na alivyo moyoni kule ambako yeye yuko kule mtu anakuanzia kule ndani hajasamehe, na ndio maana ya hayo matendo. Lakini kama atakuwa amesamehe, Mungu anasemaje? Kwamba yeye huwa akisamehe anasahau. Kwa ukisamehe unasahau. Nimesema kwamba kusamehe ni kuachilia, kwamba usikumbuke tena hilo tatizo. Yaani ionyeshe kwa hata kama kulikuwa na vitu vilikuwa baada ya lile kosa vimeharibika, kuna maisha fulani ambayo sasa mlikuwa mnayaishi kutokana na lile kosa, lakini sasa akisema naomba unisamehe, siku ile ile huo mfumo ambao mlikuwa mnauishi baada ya hilo kosa lazima ubadilike sasa, urudi ule wa kwanza kabla ya kosa, yaani kuonekane kweli umemsamehe. Ndio nilisema hivi, hiyo ni kama ile anasema kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Sasa huyo hajasamehe huyo, unaona? Na mtu namna hii, yani anasamehe lakini unaona anabadilisha kabisa na mfumo mwingine, yani maisha yanabadilika kabisa, kwamba huyu hajasamehe bado. Na hili ni tatizo la watu wengi, wanafikiri wamesamehe, kumbe hawajasamehe, ila amehamisha tu staili ya kile kisasi. Alikuwa anakwenda hivi, sasa anabadilisha hivi, yani hata mfumo ule wa maisha unabadilika. Huyu mtu hajasamehe. Lakini kusamehe ina maana hivi kwamba alikukosa ukasema kuanzia sasa nabadilisha kabisa, nilikuwa nakupa shilingi 10,000, leo nitakupa shilingi 1,000 maana umeniudhi sana. Lakini anaporudi kwako akasema naomba unisamehe, unarejesha 10,000 yote. Lakini ukisema unasamehe alafu unakuwa na staili fulani hivi ambayo kwa kweli mwenzio anaangalia sababu msamaha gani jamani, mbona tunaanza kuumizana? Huo sio msamaha. Kwa hiyo wanandoa, mimi niseme kwamba hebu tuishi sawa na neno la Mungu linavyoagiza. Tukitaka ndoa zetu ziwe bora, ukitoa msamaha, toa msamaha wa kweli kweli, kama Mungu ambavyo anaagiza kwamba yapasa mtu msamehe, mthibitishe upendo, mmuonyeshe upendo. Msamaha tumesema kwamba unaonyesha pia upendo, unaendana na kuonyesha nini? Upendo. Kama ulivyokuwa unampenda kwanza, rejesha mahaba yote, rejesha yote mahaba. Kama ni mwanamke, mlikuwa mnafanya namna fulani ambayo mlikuwa mnafanya katika kupeana ile mizabibu, rejesha vile vile, jitume vizuri, maana umemsamehe.
Labda tabia hatulingani.
Sawa?
Sasa kwa mfano mimi labda nina tabia moja ambayo najua kabisa hii tabia inamuumiza mume wangu.
Okay, sawa, nimekupata.
Ehe. Alafu nikawa yani na yeye ananiambia kwamba mke wangu, hicho unachokifanya sio sawa, hicho unachokifanya kinaharibu ndoa yetu, hiki kinachofanya kinapunguza upendo.
Sawa.
Mimi nikawa naonyesha kwamba ile ndo basi, yani utabidi tu hivyo hivyo kubaliane nayo, siwezi kubadilika yani. Yani na sio siwezi kubadilika kwamba labda ni kilema, siwezi kubadilika kwa sababu tu ya utafanya nini sasa? Ndio ulishaamua kufanya. Sasa je, na huyo anastahili kusamehewa?
Ya, wakati naanza nilisema hivi, msamaha ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kwa wenzi wanandoa. Cha kwanza tumesema hivi, ili kutoa msamaha lazima uwe na huruma. Kwa hiyo muangalie hii tabia, unafikiri tabia nzuri? Kwanza yeye mwenyewe anateseka. Unajua kuna kitu kinaitwa silika, yaani namna ambayo mtu ameumbwa nayo mle ndani. Hizi zinatengenezwa na neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa namna hii, kwanza yeye mwenyewe anakuwa kwenye kipindi kigumu, anahitaji huruma.
Swali langu mimi liko hivi kwamba tumefundishwa somo la kusamehe au kusameheana, sawa, lakini inakuwaje akiwa akitambua ya kuwa hata nikifanya hili jambo nikimwomba msamaha atakubali? Je, inakuwaje kukoseana mara kwa mara ili akitambua ya kuwa kuna msamaha na anaweza akanisamehe. Hapo naye inakuwaje kuhusu yeye akichukuliana kwamba namuomba msamaha, naweza nikafanya hivi kosa na nikimwomba msamaha atanisamehe, maisha akaendelea. Hiyo naye inakuwaje hapo?
Asante. Vizuri kwamba ameshajua kwamba ndugu yangu anikose mara ngapi nimsamehe, hata mara 7, basi anasema hapo hapo najua atanisamehe. Kwa hiyo anatumia ule mlango kuendelea kufanya maovu akijua atanisamehe, ataenda wapi? Lengo, neno la Mungu linapozungumza hivyo, Mungu halengi kutupa mlango wa kuendelea kufanya maovu. Hapana. Mungu hapendi maovu. Tena anasema mahali pengine Bwana anakuchukia, yani kule kutendeana hiana. Wanandoa wasitendeane hiana, kusiwe na mambo ya kuumizana. Mungu hapendi kuumizana. Naona eh? Kwa hiyo anapokuambia akukose mara ngapi, hata mara 7, ana maana kwamba sasa ndio lazima ngoja nimuonyeshe sasa. Hiyo ni mara ya tatu, bado 4. Bado 4 nyingine zinakuja. Kwanza Mungu hana mzaha. Utakuwa unafanya mzaha. Kwa hiyo najua vipimo anapokuwa ni Mungu ndiye aliyekuwa na vipimo. Nasema kwamba ni Mungu ambaye ana mizani. Yeye huyapima mambo yote kama kwa mzani. Kwa hiyo unapofanya hivyo, akiona ndani yako kwamba kuna mzaha, sasa mimi nitakusamehe kweli, si ndio? Huyo mwenzi wako atakusamehe kweli, lakini wewe unayefanya mzaha, elewa kwamba hiyo unayoifanya basi utaipokea kama wewe. Kumbuka kile ambacho alikipokea nani? Nabali. Nabali, si kwamba walipigwa wote. Yule mwanamke yeye alienda kumwangukia Daudi, akaomba msamaha, yeye alipona. Nabali pamoja na kuwa Daudi alimsamehe kupitia ile mke wake, lakini Mungu je? Biblia inasema baada ya siku ngapi? 10, Mungu yeye mwenyewe, si Daudi tena, Mungu yeye mwenyewe alimpiga Nabali. Sasa kuzungumza ni kwamba Mungu ndiye anachunguza mioyo. Ninyi wanandoa, mbele za Mungu mioyo yenu iko wazi. Usifanye hivyo kwa makusudi. Yesu anasema kwamba mtu akifanya dhambi kwa makusudi, anasema hiyo tena hata ile msamaha wake inakuwaje sasa? Ni kama vile mtu ambaye alikwisha kuokolewa akatenda dhambi kwa makusudi. Biblia inasema kwamba inakuwa ni ngumu hata kule kusamehewa tena, ni kama kumrudisha Yesu mara ya pili asulubiwe kwa ajili yako wewe unafanya makusudi. Hapana, jilindeni. Lazima tujilinde, lazima jilindeni. Kama ndugu yako akikukosa mwonye. Kwa hiyo anakukosa unamuonya. Hivi jamani, ndugu yangu wewe huoni? Kwa hiyo ilivyo kwamba usifanye hivyo kwa makusudi, kwamba neno la Mungu limwambia hata mara 7, hapana. Lakini pia kwa upande wako wewe msamehe, ila yeye mwenyewe atakutana na mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anachunguza. Wewe utamsamehe, lakini Mungu anaona hapana, hii tendo hili nampiga mwenyewe. Asante.
Ndio, nimekupata hapa. Na hivi kwenye kusamehe, baba mchungaji, kusamehe ni kusamehe na kusahau ama ni kusamehe tu kwa wakati fulani ili jambo liende? Maana ninaona mtu anawezekana amekusamehe tu kwa wakati fulani, alafu baadaye au kuna siku ukikosea tena linakumbusha kwamba kuna lile.
Ndiyo. Anakumbusha.
Sasa kuna kusamehe na kusahau ama kusamehe tu kwa wakati, kwamba kwa sababu mimi ninavyojua binadamu sisi hatuko perfect, wazungu wanasema ama kwamba ina maana hatupo kamili, hatujakamilika.
Sawa. Tujakamilika.
Kuna wakati kuna kukosea, kuna wakati kwa kujua ama kutokujua, lakini yule mtendeo wa lile kosa Kama akijua anaweza akawa anazungumzia kwamba yani mwenza wako akawa anasema kwamba hili kosa kwa jinsi ninavyokufahamu wewe, hili kosa ulilifanya tu ukiwa unaelewa. Kwa hiyo nataka kusema sasa, okay, anakuwa mtu anatengeneza ile kwamba hili kosa lililofanyika ni la makusudi kabisa. Saa nyingine inawezekana kweli la makusudi au sio la makusudi, lakini yule mtendewa anakuwa tayari ameshajitengenezea. Sasa hata namna ya kuomba msamaha kwenyewe kidogo kuna namna fulani inabidi sasa utumie nguvu nyingine, kwa maana ya kwamba huenda labda utafute zawadi, ufanye nini, vyovyote tu, lakini ule msamaha ukipita ni wa kipindi kile, yani unasamehe unakusahau, ama unakuta mtu anasamehe alafu na wakati ukikosea tena kitu kingine inakumbushiwa. Sasa hapo naomba tusisitize, sijui ni kusamehe na kusahau, kwamba hata siku nimekosea hakuna namna usinikumbushe, unakumbuka hata kipindi kile ulifanya hivi au unakumbuka.
Asante sana kwa swali zuri. Ya, ni kweli, ndio maana ya mafundisho haya mazuri ya hizi karakana. Najua Mungu ametumia sana kufanya matengenezo, kufanya marejesho. Ukisoma katika Biblia alitumia mafundisho. Wana wa Israeli tuma watu waliokuwa wanajua Torati vizuri kwenda kuwafundisha watu. Kwa hiyo mafundisho yana nguvu. Kwa hiyo tunapokuja hapa kwenye karakana hii, nimezungumza hapa juu ya msamaha na nashukuru kwamba tumeelewa vizuri. Nikasema hivi, katika kumsamehe, msamaha, usipokuwa na upendo huwezi kumsamehe mwenzi. Sasa tukiuchukua wa upendo katika kitabu cha Korintho wa kwanza ile sura ya 13 tunazungumza pale kwamba miongoni mwa vitu ambavyo nasema kwamba upendo hauhesabu mabaya. Unaona, ukiwa na upendo huwezi kuwa umejitunzia, una kumbukumbu umeweka, yani kama mdudu gani ile mdudu panya anakusanya tu, ana nepi kaweka, kaweka nini kaweka, unazitumia wapi wewe panya? Kwa hiyo tunataka hivi, nitoe tu mfano kwamba kuonyesha kwamba huhitaji kukusanya vitu, kukusanya makosa. Yaani unasema nimekusamehe, lakini kibindoni unayo yote kabisa, yaani kule moyoni yote unayo, unasubiri tu siku ufungue kitabu. Anasema leo nafungua kitabu, wewe nimekuzoea sana, nimekuvumilia sana, sasa leo nimechoka, nataka nikuonyeshe. Yaani unatiririka sasa. Kule si kusamehe na kule si upendo, lakini kama kweli una msamaha wa kweli, utaona ule upendo. Nilizungumza hapo kwamba ukimsamehe unarudisha vile viwango vyote vya kwanza, ile hali yote ya kwanza, alafu hukumbuki tena. Hebu angalia tabia ya Mungu. Hivi sisi na Mungu nani ni mjuzi zaidi? Kama Mungu anasamehe na kusahau, natesa sana wanandoa. Kama mtu ana kitu amekiweka ndani, yaani umemweka ndani, umemhesabia, inajua vinapunguza hali fulani ya mtembeo wa pamoja katika nini, kama wanandoa, kwa sababu kuna vitu utaanza kuona kwamba yani huyu kweli naona ameshakuwa nini, ni mazoea. Jambo hili hapa alishalikosa, hii hapa mara ya tano, hili hapa mara ya ngapi? Kwa hiyo unakuwa vitu umeviweka namna hiyo, huo sio msamaha, na hiyo ujue kwamba ni tatizo baya. Yaani ndio maana katika mafundisho haya tunajenga kubomoa hizo. Tunataka kama ni msamaha uwe ni msamaha wa kweli, msamehe.
Ndio sasa hapo msamaha wa kweli ni upi?
Sawa.
Kwa maana ya kwamba kama mtenda kosa kati ya wenzi wawili, mtenda kosa ameomba msamaha na ni kweli yeye na Mungu wake anajua ni ameomba msamaha na ni kweli moyoni mwake, sababu mtenda kosa naye ni si binadamu, hawezi kuona kweli msamaha, lakini yeye anayeomba msamaha kwa mwenzi wake, ina maana anajua kwamba anaomba kweli msamaha, na ina maana huu msamaha unaozungumzia una pande mbili.
Ameomba msamaha. Sawa.
Kuna yule kama alivyotoka kuongea kaka hapa kwamba yule anayeombwa msamaha naye awe tayari kupokea ule msamaha. Inawezekana Akawa hayupo tayari, lakini wewe umeomba msamaha, lakini ule msamaha kwake yeye labda inawezekana akaitikia, lakini hajasamehe.
Sawa.
That's why ndio maana hata nikasema inawezekana amesamehe tu kwa wakati, kutokana na kwamba kuna wakati akikosea tena anakumbushia. Ina maana ule msamaha aliyokupa pale, ina maana kwako wewe uliomba msamaha na wewe na Mungu wako mmemaliza, ila yeye kwa upande wake hajamaliza, si ndio maana yake hiyo?
Sawa sawa sawa.
Ina maana msamaha una pande hizi mbili, aidha yule muombaji na muombwaji, mmoja akilizia amemaliza,
Mbili. Sawa. Sawa.
hata yule ambaye anaomba msamaha hajapokea kabisa kabisa. Kwa hiyo na maana wewe uliomba msamaha ni kweli kabisa unaika umeomba msamaha, ina maana wewe umemaliza, kwa maana ya kwamba wewe umetenda ile, umesamehewa.
Sawa.
Na maana hata Mungu kama ni dhambi ulitenda, Mungu anaye amefanyaje? Amepokea msamaha. Yule muombaji wa aliyeombwa msamaha, ina maana kama hajapokea msamaha umekamilika ama ni vipi? Ila wewe ambaye uliomba msamaha, inawezekana wewe ulimaliza. Je, ni msamaha utakuwa umekamilika? Yaani maana ninataka kujua kwamba ule msamaha wa kweli, kwamba msamaha uliokamilika ni upi? Yaani msamaha, sijui kama nimechanganya, lakini
Uko sawa. Nimesema hivi hapo hapo kwamba msamaha wa kweli ni ule ambao umekamilika kwa mitindo au kwa misingi hii, kwamba kosa amelitenda, kwa kosa hilo kumetokea hali ya sintofahamu kati yake wewe na yeye, na kuna vitu fulani vilikuwa vimepungua kwenye ule mtembeo wenu pamoja. Kwa hiyo anapoomba msamaha, sawa, ni kuondoa lile tatizo zima zima, kuliondoa zima zima, si kulichukua kuliweka mkono huu kwamba lilikuwa huku na lihamisha huku. Naona ni kuliondoa zima zima hilo tatizo, kuleta hali ile ambayo mlikuwa nayo kwanza, hali njema. Ndio tunasema huo msamaha wa kweli. Lakini kama kuna hiyo hali sasa ambayo yeye ndani anasema mdomoni nimekusamehe, lakini ndani hajakusamehe. Wewe uliyesikia masikioni mwako, uliyemkosa, si ndio? Uliyemkosea, unaomba, anasema nimekusamehe.
Yeah.
Wewe si umeomba msamaha, wewe una tatizo, wewe umemaliza. Ila sasa yeye huyu mwenzio atabakia na tatizo. Naona ndio maana tunafundisha hivi kwamba lazima hii mioyo ya wanandoa, mioyo ya hao wenza iwe vizuri kweli. Huyu anayekuwa ametendwa, wakati msamaha unaombwa, yuko tayari kupokea kweli msamaha? Kweli anatoa msamaha kama Mungu anavyotoa? Ndio maana nasema, nasisitiza kwamba lazima ndoa zetu ziwe na mahusiano makubwa na nani? Na Mungu aliyeanzisha ndoa, jamani, kwa sababu Mungu ndiye ameanzisha ndoa. Kwa ndoa hii isipokuwa na mahusiano makubwa sana na Mungu mwanzilishi wa ndoa, itakuwa na tatizo. Kwa sababu gani? Haitaishi kwa matakwa ya neno la Mungu, wataishi kwa misingi yao wenyewe. Kwa hiyo hata kwenye eneo la msamaha itakuwa ni tatizo.
Swali moja yani iliyoagizwa niulize ni kuhusu, yani kwa mfano kwa wanandoa, kati ya mimi labda na mume wangu, yani si niliwekeje swali hilo, ila nimembeaje? Yani kwa mfano mume wangu akikosea,
Sawa
si labda mimi natakiwa nimwambie mume wangu hapo umenikosea, kama yeye labda hajatambua kosa lake.
sawa,
Sasa inakuwaje pale ambapo mtu labda kakosea na anajua kwamba hapa mimi nimekosea, alafu labda mke akajaribu kumuuliza, mwanaume anajibu kwa kudefend kwamba unapata wapi nguvu ya kuniuliza? Mimi ni kama baba yako. Wewe unaweza kumuuliza babako, unaweza kumwambia babako, hapa baba umenikosea. Sasa ile hali imemsababishia ni mwanamke kajaza vingi moyoni mwake kiasi kwamba anasema nilipofika nimemchukia huyu mwanaume na hii ndoa yenyewe naona nipo tu natafuta mlango wa kutokea.
okay.
Sasa kwa mtu kama huyo ambaye ana maumivu hayo moyoni na huyo mwanaume ambaye bado hajapona, yani bado hajafunguka kwamba na yeye anatakiwa akikosea atubu, au na yeye kama mwanaume ni kweli kichwa cha familia, lakini na yeye akubali kwamba kuna wakati huwa anakosea.
Sasa huyo mwanamke atamsameheje sameheje wakati huyu hajaelewa kwamba yeye pia anaweza kakosea na anahitaji pia kusamehewa? Yeye amebeba ule, nadhani sijui, yani kama Mungu kama baba.
Nimekuelewa. Biblia inapozungumza kwamba mwanamume ni kichwa cha familia, haimaanishi kwamba hata akitenda dhambi ni kichwa cha familia. Haimaanishi hivyo. Alikuwa anazungumza ule wajibu na ule utaratibu wa kimungu. Kwa sababu tunapoishi katika familia ama katika mume na mke, lazima kuwe na utaratibu. Nani eneo lake ni lipi? Mume eneo lake ni lipi? Mke eneo lake ni lipi? Yapi ni mambo ya wote. Naona ule uwajibu, ule kuwajibika. Kwa hiyo Mungu amemweka pale kuwa kichwa, lakini haimaanishi kwamba hata ametenda dhambi kwamba sema wewe unaniuliza mimi kama kichwa, na kiulizaje kichwa? Hiyo haimaanishi. Nimesoma kale maandiko tulisema hivi, lile andiko la kunyenyekeana. Wote lazima mjifunze kunyenyekeana. Naona, hebu angalia Daudi alipokuwa ametenda dhambi, amemchukua mke wake na Uria, alafu baadaye akaamuru kamanda Yoabu amchukue Uria mahali penye majeshi yenye mashujaa, maadui yenye ambao ni mashujaa, wamwache pale afe. Daudi akamchukua mke wake Uria, lakini pia akamuua nani? Uria vitani. Ile ilikuwa ni kosa baya kabisa. Mungu akaiona ile dhambi, akamtuma, kipindi hicho kulikuwa na nabii anaitwa Nathani. Nathani alipokwenda kwa Daudi alizungumza kama anatoa kama anazungumza historia fulani hivi ama simulizi fulani ya kale. Naona Daudi akahukumu, akasema huyo mtu nimemhukumu, anawezaje kufanya kitu namna hiyo? Nathani akafunua akasema kwamba mtu huyo ni wewe. Kwa sababu gani? Umemchukua Uria, watu wewe una wake 10. Daudi alikuwa na wake 10. Uria alikuwa na mke wake huyo mmoja. Sasa sangechukua wake zake 10 wale, kwani kuacha wake zake 10 kuchukua mke wa Uria? Kwa hiyo umemchukua Uria, umechukua mke wake, lakini pia umemuua Uria. Hiyo dhambi ni wewe. Haka hukumu mtu kama huyu afe au awe kabisa. Kwa hiyo Daudi anaambiwa kwa sababu mtu huyo ni wewe. Daudi akafanyaje? Nimefanya upumbavu. Hebu angalia. Mbele anaongea pale na nani? Na Nathani. Naona Daudi si mfalme, Nathani ni nabii. Anasema nini? Nimefanya upumbavu kwa Mungu. Basi Mungu, Nathani akasemaje? Mungu amekusamehe. Kwa hiyo unapokuwa umekosea mwanamke, tunazungumza dhambi. Dhambi hatuilei kwa namna hiyo. Dhambi kwanza ni kitu kibaya inapokuja kwenye familia, kwamba ikitokea hivyo lazima huyu mwanamke na umemuonya kwamba bwana, umenifanyia hivi, hii jambo sio zuri umenitendea. Naweza kuniuliza mimi hivyo? Yaani leo miguu inamuuliza kichwa, tuende wapi? Kwamba huyu mwanaume hayuko sawa kwanza, hayuko sawa ndani yake. Neno la Mungu, ile namna ya Mungu haipo ndani. Anatakiwa kwanza apate dawa. Mungu akiwa ndani atajua kile kilichozungumza kichwa alikuwa anamaanisha nini Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza mtu ili asamehewe, tulisema pointi yetu, lazima aseme nisamehe, aombe toba ili asamehewe, atambue kwanza kosa lake. Ajua akitambua mtu kosa ataomba msamaha. Lakini akisema nimekosa nini? Hapana, mimi sioni kosa lolote. Sasa basi kama uone kosa, mimi basi nimekusamehe. Hata wakati mwingine wengine wanasema naomba nisamehe mimi. Watu wengine wanaendaga ili kupisha namna hiyo, kufunika mambo yaende. Lakini katika hali hiyo njema kabisa, ni lazima huyu mwanaume naye katika hali ya imetokea kosa, kwamba naye achukue eneo lake, akubali kunyenyekeana, kwamba mke wangu, naomba unisamehe, najua nimekukosa, nisamehe. Basi kweli yule mwanamke atamsamehe. Tena wanawake Mungu ameumbia kitu namna ya ajabu sana, ni tofauti na mwanaume. Mioyo yao, hata kama yani mwanaume amemtenda nini, lakini tu mwanaume yule akimuonyesha tu ule upendo na kumfikisha mahali, Wanawake Mungu ameumba mioyo ya ajabu sana, anasamehe kabisa na anaachilia na mambo yanaenda. Hebu mfikishe hapo, mwambie mke wangu, naomba unisamehe. Anakusamehe.
Kwenye masuala ya ndoa, jambo mojawapo ambalo tumefundishwa ni uaminifu kwenye mambo yote.
Sawa
Na tunajua kwamba labda kutokuwa uaminifu, tukizungumzia sana sana kwenye kutembea kutoka nje ya agano la ndoa, yani labda mwanaume kuwa na mwanamke mwingine nje na mke wake au mwanamke kuwa na mwanaume mwingine nje ya mume wake.
sawa, na mke sawa
Akasema hilo tunalijua kwamba ni dhambi kwanza mbele za Mungu, lakini pia lina madhara kama vile magonjwa, kuleta watoto wa nje ya ndoa, kuharibu familia na mambo mengi.
sawa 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 sawa.
Akasema sasa kama mfano imetokea labda mwanamke ukajua kwamba huyu mume wangu ana mwanamke mwingine ambaye ni kimada wa nje, akajaribu kukaa na mume wake kumwambia kwamba mume wangu, hiki unachofanya sio sawa, lakini mwanaume haoneshi kwamba ile kwamba yani yeye haoneshi kwamba anachokifanya ni kosa au kuonesha kwamba anajutia. Anamwambia mwanamke kwamba wewe utakachoamua kufanya sawa, kwani wewe peke yako ndio unayesalitiwa? Hasa huyu mwanamke na yeye anasali, amesimamia kwenye Biblia anasema hivi, lakini Biblia inasema mtu asimuache, yani Mungu anakataa kuvunja ndoa ila isipokuwa kwa uzinzi. Anasema je, yeye akiamua kutoka kwenye hiyo ndoa na kuiacha atahukumiwa na Mungu?
Asante.
Wakati huo mume wake anazini na mtu mwingine na yeye anajua, na mwanaume hayuko tayari kubadilika. Kwanza hilo linamuumiza, lakini pili mwanaume hayuko tayari kutubu. Lakini je, akiamua kutoka kwenye hiyo ndoa, je, Mungu atamhukumu wakati Biblia imesema kwa uzinzi yuko huru?
Aivunje ndoa yani, au naye amwache mume wake
Amwache. Amwache mume wake aendelee na huyo kimada.
kimada huyo. Oh, asante sana. Ni kweli moja ya vitu vinaumiza sana kwa wanandoa, yako mengi yanaumiza, lakini anapoona mwenzi anaacha ndoa, anakwenda nje ya ndoa, moja vitu vinaumiza sana kwa kweli, duniani kote, makabila yote vinaumiza sana, kwa sababu mnapokuwa mmefunga ndoa mnafanya agano naona mbele za Mungu kwamba utakuwa mwaminifu mwenzake na wewe utakuwa mwaminifu. Kwa inapotokea kuna kusalitiana, kuna kusalitiana ni kitu kibaya sana. Miongoni mwa vitu ambavyo Biblia inazungumza kwamba kuna zinaa ya kiroho na kuna zinaa ya kimwili. Zinaa ya kiroho ni pale Israeli walipokuwa wanamwacha Mungu. Mungu alikuwa ni mume wao, kwenda kwa miungu mingine, ilikuwa Mungu anachukizwa sana, naona. Lakini walipokuwa wanatubu, wanarudi, Mungu alikuwa anawasamehe, wanarudi kama mwanzo kabisa. Lakini zinaa ya pili ni zinaa ya mwili, kumwacha mke wako wa ndoa, mume wako wa ndoa, kwenda nje, vitu vinaumiza, ni dhambi kubwa. Sasa mwenzio anakuambia, bwana, ili tendo unafanya sio zuri, no, nimegundua na kuna vielelezo, na anakubali kabisa kwamba bwana, fanya unavyoweza kufanya, amua chochote. Wewe ndio wa kwanza kusalitiwa. Kwanza unaweza kuona tatizo kubwa alilonalo huyu mwenzi wako kwenye ufahamu wake, kwa kweli haiko vizuri. Katika hali tu njema ya kawaida hayuko vizuri hata kidogo. Yaani amekamatwa, ametekwa na majambazi hawa wa ndoa, amekamatwa hawa na watu wasiojulikana ambao wanafanya nini? Wanateka ndoa. Ametekwa na watu hawa wabaya. Kwa hiyo hasikii chochote, amekamatwa. Kwa hiyo kwamba wewe mwenzi kwanza lazima ugundue, uelewe kwamba kabla hujachukua uamuzi huo mwingine, lakini elewa mazingira alionayo mwenzio, kwamba huyu sio yeye, ametekwa. Yaani kuna vitu ameonyeshwa kule pengine havipati humu ndani, au kwa sababu tu ya tamaa, naona ameamua kutoka kule ndani na ameenda kule, anawakuta wale wanasubiri wanaume wa namna hii, wamemkamata, hasikii, haelewi, hakubaliani lolote, hata yuko tayari kukuonyesha jeuri ya namna hii. Kwa hiyo tambua kwanza wewe mwenzi wako kwamba huyu mwenzangu hali alionayo ni hali mbaya. Hiyo kwanza utambue kwamba namna gani unaweza ukapambana kumtoa pale. Hiyo namna ya kwanza lazima uelewe kwamba ni huyu mwenzio ameshatekwa. Je, una kweli unaamua kumwacha ili na wewe uende zako au unaweza upande mwingine? Hiyo ni pande mbili. Kuna upande wa kwanza unaweza ukaamua kweli, ngoja nimwache, ukatumia hayo maandiko. Unaona, ukatumia maandiko kana kwamba yanakubeba kweli kwamba isipokuwa kwa zinaa. Unaona? Lakini ukizungumza, ukiangalia mafundisho ya Yesu, alikuwa na nukuu yale kwamba Musa alifanya haya kutokana na ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba unapoona mwenzio katika hali hiyo, kwanza elewa kwamba yuko mateka. Unaweza ukaamua kupambana kumtoa pale, kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ukaamua kuchukua kwamba kwa kuwa yeye amemwaga ugali, ngoja mimi nimwage mboga. Basi elewa kwamba Biblia inasema hivi, mnapokuwa wawili ni jambo zuri, mmoja akianguka, yule aliyesimama atamuinua yule. Kwa mwenzio ameanguka, unaweza ukatafuta kumuinua. Kuna wengine ni wazito, inawezekana ni kipande cha mtu mzito, yani kwa maana tatizo lile ni zito pia, unaona. Lakini unamuinuaje mtu mzito? Lazima upambane, usikaanguka, tafuta kumfanya ainuke, hata kama ni mzito, wewe ni mwembamba, lakini kwa kweli kwa kuwa ameanguka tu lazima ainuke. Kwa hiyo pambana, uzito wa tatizo, uzito wa uteka alionao, namna gani unaweza kupambana ukamuinua. Leo hakufai, kesho atakufaa. Kwa hiyo ukaamua kumwachia, ukaamua kuachia majambazi wa ndoa, mimi nakwambia watamchukua na hata ishia pale. Lakini wewe je, kwa upande wako, kwa hiyo unaamua kwamba mimi basi, kwa sababu Biblia inasema kwamba mimi naweza nikaamua kumwacha nikawa huru. Hautakuwa huru kivile, lakini kumbe unaweza ukaamua kupambana kumrejesha. Leo hafai, kesho atarejea. Tunazo shuhuda nyingi sana, muda hautoshi. Watu wengi walipitiwa katika mazingira kama hayo, lakini bado walikuwa wanapenda. Hebu angalia ule mfano ule tu, japokuwa Mungu alikuwa anatumia kutufundisha kupitia Hosea, lakini ni mfano tunaweza tukajifunza wa mambo ya ndoa jamani. Mke wake na Hosea alikuwa anakwenda kufanya ukahaba, anarudi amelewa chakari, na wale makahaba wanakuja wanamsindikiza, anagonga mlango, Hosea anamfungulia, alafu anapigana mabusu mbele ya Hosea na yule kahaba aliyemleta pale, wanaagana, tukutane kesho. Akimaliza pale, Hosea anachukua anamuingiza ndani kana kwamba hajafanya chochote. Mungu alikuwa anafundisha juu ya upendo kwa Israeli, kwa Mungu wao. Kwa hiyo kumbe na unaweza kutumia hiyo pia. Nimesema kwamba hivi vitu jamani ni vigumu, maneno ya Mungu ni magumu, lakini lazima ndio staili ya maisha sahihi. Kwa hiyo iko hivi, mwanaume lazima ubadilike. Omba msamaha, omba msamaha, naomba unisamehe. Ni jambo jema kabisa, ni jambo jema kabisa kabisa. Utaijenga ndoa yako, itakuwa. Wewe jaribu, nakwambia jaribu kufanya hivyo, fanya hivyo, utaona vile matokeo yake yatakavyokuwa. Alafu pia endelea kuwa katika hali ngumu hiyo, utaona matokeo yake yatakavyokuwa. Kwa hiyo ukijaribu kamwambia mke wangu naomba unisamehe, lakini hiyo mitindo ambayo uombi msamaha siku tatu mmenuniana hivi, hebu angalia, huo ni utumwa mbaya, ni mateso. Sisi wenzio tunafaidi huko, nimekosea bwana, waambia mke wangu nisamehe bwana, nisamehe dia wangu nisamehe. Basi tunacheka pale, sasa bwana wewe bwana, bwana nisamehe bwana, hebu na kazawadi akachukua bwana, tuendelee mbele. Tunafaidi katika ndoa. Kwa nini uwe na mazingira magumu, mmenuniana? Sasa lengo la ndoa ni nini? Kutengeneza uwanja wa vita jamani? Hapana. Hebu tumia hiyo ambayo nakupa, mwambie mke wako hata usiku wa leo, mwambie mke wangu, naomba unisamehe. Kuanzia leo yale ambayo nimekuwa nimenitenda, naomba unisamehe. Alafu utaona Nipigie, nitafute, utaniambia kwamba Mchungaji Mwembano, John Kedmon Mwembano, yale ulizungumza katika Karakana ya Ndoa season 3 imebadilisha maisha yangu. Mungu akusaidie sana. Omba msamaha, utapata msamaha. Akisema nimetubu, msamehe. Akisema sasa, mbona wewe usemi? Nasema ajue hivyo hivyo, nakuwa umtendei haki mke wako. Hakika Mungu wetu anazidi kuwa mwema. Yale anayafanya Mungu mimi yananishangaza. Najua si tu ni mwalimu, lakini kwenye jukwaa hili na mimi napata kujifunza mengi kupitia maswali ya hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu haya ni maisha ambayo wanayapitia. Pengine na wewe ungetamani kwamba na mimi ningekuweko hapo ningeuliza swali hili, lakini maswali ambayo yameulizwa hapa wengi mnayapitia. Naamini siku moja tutakutana na wewe uso kwa uso, tutakaa na wewe, tutazungumza na utajifunza mengi na utauliza mengi na tutajibu mengi. Lakini nikushukuru sana wote ambao tumekuwa hapa katika meza hii hapa, lakini niwashukuru wanandoa wote Tanzania katika kanisa la Mungu. Niwashukuru wanandoa wote duniani ambako mnapata fursa ya kutusikiliza. Tunawapenda sana, tunawaombea. Natamani kuona ndoa zenu ziko bora, zimepambwa na zenye mfano bora wa kuigwa. Nakwambia inawezekana. Ukiamua kubadilisha staili yako ukaishi sawa na neno la Mungu, inawezekana. Ndani ya neno la Mungu yote yanawezekana. Nje ya neno la Mungu mambo ni magumu sana. Mungu akubariki sana na kupenda inakuombea. Ulikuwa pamoja nami mwalimu wa ndoa katika Karakana ya Ndoa season 3, tukizungumza habari ya msamaha na kusameheana. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji John Kedmon Mwembano, napatikana hapa hapa Chamazi katika kanisa la ABC Chamazi. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Amen.
Basi ubarikiwe sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa masomo yetu mazuri, tukiwa pamoja na mwalimu wetu, mchungaji wetu Pastor John Kedmon Muhembano.
Karibu nyumbani, familia ya Lebomoja, tunakutana hapa hapa,
Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza tunapopakia masomo yetu kufikiwa na ujumbe wetu.
ndoa na familia, tunazungumza ukweli.
Najua wengi tumejifunza na tumeelewa na tumevuka kwa kiwango fulani pale ambapo tulikuwa hatuwezi kusamehe, pale ambapo tulikuwa tunajiuliza ni namna gani tutasamehe.
Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza pamoja. Hapa ni mahali pazuri pa kujifunza pamoja.
Imekuwa nyepesi kwetu kwa msaada wa Mungu na mtumishi wa Mungu kwa masomo yake mazuri.
Lebomoja Family Talks, where love, faith and real life meet.
Hakika nina imani tutaweza sasa kusamehe, tutaweza kuomba msamaha, lakini pia tutaweza kusamehe na kusahau tukaanza upya.
Lebomoja Family Talks, where love, faith and real life meet.
Usiache kutufuatilia katika somo letu linalokuja.
Kwa pamoja tunashiriki mazungumzo yetu ya dhati, tunajenga uhusiano wenye nguvu ya upendo, upendo kutoka kwa wataalamu hadi ushuhuda halisi.
Season 4 itakuja na somo zuri linalosema uchumi katika ndoa. Je, tunaweza kupanga kwa pamoja? Tunaweza kuamua kwa pamoja? Je, pesa yako unaweza ukaweka mezani?
Wanandoa wanaongea hadithi za maisha, kuna mengi ya kujifunza.
Usikose kuungana pamoja nasi ili tujifunze katika darasa letu la wanafunzi wa ndoa.
Kaa hapa, mawasiliano mazuri, heshima, uvumilivu, yeah.
Tunafurahia, tunasherekea, tunajivunia ndoa zetu. Unaweza ukauliza swali lako kupitia comment, lakini pia share na watu wengine ili ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi duniani na ndoa nyingi zipone, kwa sababu tunajua ndoa ni maisha.
Mafundisho ya imani yanatupa nguvu, mawasiliano mazuri, heshima, uvumilivu, yeah.
Basi kama ndoa ni maisha na elimu ya ndoa ni usafiri wa kuelekea kwenye hayo maisha.
Mafundisho ya imani yanatupa nguvu. Lebomoja Family Talks, where love, faith and real life meet.
Asante, karibu sana kwenye darasa letu la wanafunzi wa ndoa.
Kila wiki tunakutana kwa mazungumzo ya kina.